Basi kwa kuanza kusema namshukuru Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutukutanisha tena pahala petu hapa kwa ajili ya jambo letu hili la kumswalia, kumsifu na kumuenzi na kumtashkhisi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na nitangulize mapema, Mwenyezi Mungu atulipe thawabu za kusanyiko hili, iwe ni sababu za kuingia kwetu peponi. Maneno yangu ni mafupi, nianzie kwa kusema maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa wana desturi kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam na hata baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuwa wana kawaida ya kuitana na kukaa jalasati kama hizi. Kila aliyosoma historia hawezi kulipinga hilo. Walikaa sana baada na wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Chukua katika ile hadithi anayopokea Imam Tirmidhi, na uzuri hadithi hii hata bwana mkubwa Albani ameisahihisha. Maana siku hizi tusipomtaja tunaonekana hatujahifadhi hadithi. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitoka usiku nyumbani kwake, na kama tunavyojua Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa nyumba yake na msikiti ni hapo kwa hapo. Na siku hizi kwa upanuzi, ile nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pia imeliwa, imeingia msikitini. Kwa sababu pale unapoliona kaburi la Mtume pale ndio nyumba alikokuwa akiishi, ndio nyumba yake na Mama Aisha. Wakati huo ilikuwa ni kama hapo na hapa niliposimama mimi. Ndio maana anasema baina baiti wa mimbari raudha min riyadhil janna, kati sehemu iliyokuwa kati ya nyumba yangu na mimbari yangu ni kiwanja miongoni mwa viwanja vya peponi. Sasa ilikuwa akitaka kwenda msikitini ni hatua chache tu, cha yuko msikitini, akitaka kurudi nyumbani hatua chache wakati huo. Sasa hivi nyumba imemezwa na msikiti, mpaka kile kikazi cha Ahlu Sufa nacho kimeingia msikitini kwa sasa. Tumswalie Mtume Muhammad. Sasa hatutaki kugusa, lakini kuna watu wanasema makaburi msikitini, sio wanakuwaje? Maana kaburi liko msikitini au lile sio kaburi? Kaburi eh? Tena hapo hapo imamu yuko pale, kaburi iko hapo. Tumsalie Mtume. Siku hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam usiku saa 8 huko katoka kaingia msikitini, akawakuta maswahaba ridwanullahi taala alaihim ajma'in wamekaa kama tulivyokaa sisi hivi hivi. Nyie mnafanya nini hapa? Kawauliza kwa kishindo, mnafanyaje? Kama akija mtu hapa, ehe, nini hapa? Tunajibu nini? Manake kile kikao yeye alikuwa hakijui. Hiyo kwanza weka nukta ya kwanza. Hakuwa anaki, wameamua tu maswahaba wenyewe, jamani, tukaeni hapa tu, tukaeni. Tumekajipumzishikia ndani. Ghafla kavumburuka, ehe, vipi mnafanyaje? Na maswahaba radhiallahu anhum hawakuwa na nidhamu ya woga na uongo, kwamba kama sisi anaweza akaja mtu hapa akatutia kishindo, mnafanya nini hapa? Kila mmoja atasema sisi tupo tu hapa. Hasa huyo mwenyewe akiwa mkubwa anayetuuliza. Haitokei hivyo. Kwamba tuna habari hizi tu hapa. Aliwahi kuulizwa kukutoa watu kule mmoja katika misikiti ya Kijitonyama, mnafanya nini hapa? Bwana mmoja anapenda kuongea ongea Kiarabu, akasema tupo tunatabawali tabawali. Anaona kutabawali ndio Kiarabu. Sawa Kiarabu, lakini tafsiri yake.
Mnafanyaje? Masahaba wakamwambia sisi tuko hapa nadu Allah, tunamuomba Mungu, wa nahmaduhu ala dini, na tunamshukuru Mungu kwa kutuletea dini. Cha tatu, wa nahmaduhu ala ma manna alaina bika. Hivyo hivyo ipo hadithi. Hadithi iko hivyo hivyo katika riwaya ya Imam Tirmidhi, hivyo hivyo unavyosoma mimi. Na tunamshukuru Mungu kwa neema aliyotupa sisi ya kumfanya wewe ndio mtume wetu. Mambo mangapi? Cha kwanza, nadu Allah, tunamuomba Mungu. Kama binadamu tuna haja zetu, nabe Mwenyezi Mungu tutekelezee haja zetu. Lakini cha pili, tunamshukuru kwa kutuletea nini? Dini. Si ilikuwa inatosha? Lakini cha tatu, tunamshukuru kwa kukufanya wewe ni neema kwetu. Kule Mtume Muhammad, nataka kukaa chini, sallallahu alaihi wasallam akawaambia, Allahi ma ajlasakum huna illa dhaka. Anawaapisha na kuapisheni kwa Mwenyezi Mungu nyie masahaba nyie. Kweli wallahi hakuna kilichoweka hapa ila hilo. Masahaba akasema Allahi ma ajlasana huna illa dhaka. Mtume, tunakwambia ukweli, hakuna kilichotoweka hapa isipokuwa hilo. Mambo yetu matatu. Mtume aliwaambiaje sallallahu alaihi wasallam? Akamwambia amma inni la astakhlifukum tuhmatan lakum, siwaapishi kwa kuwa na watuhumu mmefanya jambo baya, hapana. Bal atani Jibrilu, niko ndani mimi, bali amenijia Jibril akaniamsha, Muhammad, vipi? Amka, twende ukawaone watu wa peponi, twende ukawaone watu wa unalala, nenda ukawaone watu wako peponi huko. Ndio nimekuja nimewaona nyinyi watu wa peponi, endeleeni na mambo yenu. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Na sisi kwa mikusanyiko hiyo mambo yetu ndio hayo hayo, atupe pepo kama alivyowapa maswahaba. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alafu.